Kuna mtu aliyewahi kuwa pale madarakani katika nafasi kubwa kubwa tu tofauti tofauti. Mimi kwa uzoefu wangu, sababu nimekaa pale, nimeishi pale miaka 6-7 nadhani, na pale nilipotengeneza jina langu na nikaanza kutengeneza taasisi. Unajua mimi baadaye nikaifanya nafasi ya usemaji, sio msemaji tu, usemaji ukawa ni institution. Yaani ile usemaji baadaye ikawa ni taasisi inayojitegemea, nikaifanya mimi ndio nimefanya. Na ndio maana baada ya mimi press yangu ya Crown juzi, nchi nzima nazungumzia topic moja tu. Kwa kuna mwanamume kasema, kuna mwanamume kasema, yaani pamoja na kwamba nimekaa muda mrefu sijazungumza, nimesema maneno machache tu, lakini tayari nchi nzima kila mmoja atafuta pa kutokea kwa ajili yangu mimi. Hata mimi niwaambie wenzetu, mimi nawafahamu uzuri, mimi ujue pengine katika level za kiuongozi ndio binadamu pekee ukiacha makocha na wachezaji kuhudumu katika club zote mbili pekee, na pengine hatatokea mwingine, sidhani. Kwa hiyo nazijua vizuri hizi clubs zote mbili. Challenge kubwa ya ndugu zangu ni kwamba wakati mwingine tunamtupia lawama Mohamed, tunamtupia lawama si nani pale, kuna mtu pale ndio anawaharibu. Na mabadiliko haya ya katiba ambayo anakwenda kuyasimamia yatamfichua mwenyewe huyo mtu. Mohamed tunamlaumu tu. Unajua Mohamed tofauti yake na Ghalib ni moja. Ghalib sio mzungumzaji, neno lake ni moja tu, Yanga bingwa. Mohamed kidogo msemaji. Kwa hiyo kusema na sisi wana Yanga hapo ndio tunapata nafasi ya, lakini wote wawili mimi nimekaa nao pamoja kwamba iliwahi kuna wakati kukozana kwa maana ya kutoka Simba kwenda Yanga na Mohamed, lakini jamaa very gentleman, na alitiwa ile maneno aji hivi aji hivi aji hivi aji hivi, maskini ya Mungu, unajua matajiri wale kila siku aji we aji we aji we aji we. Alikuwa na mapenzi makubwa na mimi, najua ni kama alionayo mpaka leo Ghalib. We hata utasema, we utazungumza, atawasikiliza, lakini anajua mimi moyo wangu uko vipi, anajua dhamira yangu na yani Ghalib anajua, hata rais anajua hadi ili jambo anamaanisha nini. Wanajitahidi tu kuleta, lakini hawezi. Basi na Mo sasa, bahati mbaya Mo akajazwa, maskini ya Mungu akaingia katika mfumo. Ndio mimi kisa cha kuondoka. Baba naye akajazwa akaingia katika mfumo. Lakini sasa baadaye shoti zilizoendelea kutokea mimi sipo. Maana sasa hivi nisingizii tena, mimi sipo. Kuna shoti pale Simba. Na wasipozimaliza hizo shoti, na wahakikishia mpaka 2030 kweli. Anayepigisa hizo cheche hizo wamtoe. Ama sivyo sio 2030, sasa hivi naongeza mpaka 2050. Wallahi nakwambia mimi najua. Hilo mimi jamani, nyie wote hamjui. Yaani haya nimehifadhi mengine. Lakini pale kuna cheche. Kuna mtu kazi yake kashika wa, mnaita wa nini mambo ya ufundi sijui. S sijui S sijui nini. Hasi na chanya ndio hizo hizo. Anapigisha nde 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 nde. Sijui nia yake nini. Wakati mwingine hata Mangungu anapewa ni shoti tu. Ni shoti tu.